Lakini tukaanza kupata sare na sasa tumeanza kupata sare ya magoli. Kwa hiyo taratibu taratibu kikosi chetu kinaanza kuimprove na naamini tutakuwa na break. Hii break itatusaidia kwa sababu pia kuna aina fulani ya mabadiliko ambayo tunayafanya kwenye benchi letu la ufundi. Lengo ni kuwa na kama kijimini matayarisho hivi, kwa maana kijimini pre-season hivi. Sasa hiki naamini ndio kitaileta sasa Coastal mpya ya msimu huu. Back to mechi ya leo, tunachoshukuru kwamba wenzetu walijiandaa kwa ajili ya kufungua mechi yao ya kwanza wakiwa katika uwanja wao nyumbani, walijiandaa kwa kila kitu, lakini bahati nzuri tumetia mchanga kitumbua chao kwenye ufunguzi wao wa mechi ya kwanza ya msimu. Tunachoshukuru tumeondoka na alama, hilo ndilo kubwa. Plani yetu sisi na KMC zinafanana, ni kumaliza walau nafasi 4 za juu. Sasa kama unaanza kuchukua alama moja moja kutoka kwa mshindani wako wa position ambayo mnawania kwa pamoja, nadhani kwetu sisi ni improvement. Kwa hiyo sisi tunachukua kama ni kama vile tumeshinda. Sare ya ugenini ni kama vile kushinda, kwa sababu ni sehemu ya watu ambao tunapambania kwenye sehemu hii ya nafasi 4 za juu. Kwa hiyo tunaamini sisi kwetu tumeondoka washindi dhidi ya KMC.
Mnajivunia mlichokipata?
Yes, tunajivunia alama moja mbele ya improvement kubwa sana ya timu kama KMC ambao wamejiandaa kupambana kuhakikisha nao wanatoka kwenye top 4. Nadhani sisi kwetu ni ushindi mzuri tu kwetu, wa bao 1-1, alama moja. Hapana, ni ushindi mzuri kwa kuchukua alama dhidi ya KMC ambayo tunajua investment yake ni karibu mara 3, 4, 5 ya investment ambayo sisi tunafanya financial. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi kwetu hii ni ushindi kwetu.
Sabri, kwa kauli hiyo na unamaanisha ni kwamba mliingia kama underdog?
Hapana, tukuingia kama underdog, isipokuwa kuna kitu kimoja tu ambacho kinapaswa kufahamika. Sisi na KMC tuna level target, kwa maana kwamba wao wanataka kumaliza, hawana pressure ya ubingwa kama sisi ambao hatuna pressure ya ubingwa. Kwa hiyo unapo level target na mtu ambaye unapambana naye na ukachukua alama kutoka kwake, sisi kwetu tunahesabia tumewin hiyo game.
Okay.
Yes.
Target kwa wachezaji tumeona situation iliyotokea kwenye kombe la shirikisho. Target ya wachezaji ukikaa nao, kwa sababu wewe upo nao karibu sana, ni ipi? Wanazungumza nini? Kwa sababu mabadiliko yametokana kwenye sehemu ya kocha, wanaongea nini wachezaji?
Kikubwa mentality yote ya wachezaji kwanza ilikuwa haiko sawa kwa sababu ya kupoteza kutoka katika michuano kama mitatu hivi tofauti. Sasa hawakuwa vizuri actually, lakini baada ya kuwaweka vizuri akili zao sasa zinazungumza kuchukua kila alama katika mechi ambazo tunacheza. Mojawapo ni dhidi ya KMC na tunashukuru tumechukua alama hizo.
Sabri, tupe status ya Lameck Elias Lawi.
Lameck Lawi ni mchezaji wa Coastal Union, ni mali halali ya klabu ya Coastal Union na yupo katika squad. Bahati mbaya tu mchezo wa leo amekosa kutokana na mazoezi mepesi ambayo ameanza, hakuwa fit enough kwa ajili ya kuchezeshwa. Kwa hiyo nadhani kwenye mchezo ambao unafuata ambao ni dhidi ya JKT Tanzania tutamuona Lameck Lawi kwa sababu atakuwa na nafasi nzuri ya kucheza.
Kwa kauli hiyo na kwamba mmeshindwana na Simba.
Hatukushindwana. Wakati mazungumzo yakiwa yanaendelea, bado yeye anatakiwa kuendelea na majukumu yake kama mchezaji wa Coastal Union till further notice. Mazungumzo yatakavyoamua ndivyo ambavyo baadaye matokeo yataamua tofauti ya vile ambavyo tunazungumza.
Sabri, mlikuwa na vikao vitatu. Mpaka sasa hivi kikao cha ngapi kuhusiana na Lameck Lawi?
Tumekaa sisi na wenzetu Simba Sports Club kikao kimoja tu. Baada ya hapo nadhani sisi tulikuwa busy na mashindano na Simba nao walikuwa busy pia na kuanza msimu. Kwa hiyo nadhani tutakaa tena katika kikao kinachofuata cha pili, nadhani tutamalizana cha tatu. Baada ya hapo tutakuwa jambo hili tumeshalimaliza.
Briefing, pengine kikao cha kwanza kiliamua nini?
Kilikuwa kwanza kila timu kutoa hoja yake ya msingi kuhusu shauri hili. Tumepokea ya kwao na wao wamepokea ya kwetu. Sasa hivi kila vilabu inachakata comment au mawazo ya kilabu kimoja baada ya hivyo. Kwa hiyo baadaye tukikutana sasa ni kuanza kuamua, ambapo baada ya hapo ni kutangaza maamuzi, kikao cha mwisho ambacho kitakuwa kimemaliza kila kitu.
Kikao cha pili ni lini?
Hapana, hii muda wake na timing ni kutokana na nafasi za kila klabu. Kwa maana hiyo wenzetu wakituambia hata kesho asubuhi, sisi kama Coastal we are ready, hatuna tatizo na hilo.
Kwa mlipofikia hili swala mjalifikiria kulipeleka kwenye mamlaka ya mpira?
Tumeshalipeleka mamlaka ya mpira, mamlaka za soka zimetuamuru tulimalize swala hili wenyewe kama vilabu, na sisi tumeamua kulimaliza hili kama vilabu, na kwa bahati nzuri mazungumzo yanakwenda vizuri sana. Lastly, tutakachokiamua kwa pamoja ni Lameck Lawi ashinde, Coastal Union ishinde, Simba Sports Club ishinde, kwa maana ya mpira ushinde. Ndicho ambacho tutakuja kuamua kwa pamoja kama Kama vilabu.
Sababu lakini matamanio ya mchezaji mwenyewe anaonyesha anapenda kucheza timu gani?
Lameck Lawi ana furaha kubwa sana kucheza klabu ya Coastal Union kwa sababu anaamini ndio platform pekee ambayo inaweza kumfanya aweze kufikia malengo na target ya career yake, kwa sababu malengo na target ya Lameck Lawi ni kucheza nje ya nchi. Kwa hapa nyumbani anafurahia zaidi kubaki Coastal Union.
Wakati anakwenda kwenye majaribio nje, manake ninyi kama wamiliki wa mchezaji ndio mlimruhusu. Majibu ya kule alipokwenda kufanya majaribio mmeyapokea yanasemaje? Manake kwenye mitandao kila mtu anasema la kwake.
No. Sisi alituomba ruhusa ya kwenda Belgium kwa ajili ya mambo yake binafsi, na tunafahamu hauzi korosho Lameck Lawi wala habangui karanga, ni mchezaji wa mpira wa miguu. Kama aliomba kwenda kwenye mambo yake binafsi, tuliacha tukafunga kwenye bracket. Amerudi kama mwajiri, tumempokea, anaendelea na majukumu. Kwa hiyo kilichotokea Belgium sisi ni yeye na mambo yake binafsi ambayo yamempeleka. Kwa hiyo amerudi kazini kama ambavyo Mabad Maulid ndio kwanza leo mmemuona. Naye pia aliomba ruhusa ili akafanye mambo yake binafsi. Amefanya mambo hayo kwa miezi kadhaa, leo amerudi, tumempokea, ametufungia goli dhidi ya KMC, tumefurahi. Ndio maisha ya Coast yalivyo.
Bwana,
Hatuna nongwa sisi wala hatuna tatizo.
tupe mrejesho bwana wa David Auma. Umefikia wapi?
Kuhusiana na coach David Ouma, muda si mrefu tutatangaza structure mpya ya benchi letu la ufundi. Kwa hiyo yes, benchi letu la ufundi tutatangaza structure mpya na kuna reshuffle ambayo inafanywa kwenye benchi letu la ufundi. Huo ndio ukweli, na ndio maana Mwalimu David Ouma humuoni kwenye benchi letu la ufundi na Mwalimu Ngawina Ngawina anaendelea kubaki kama acting, yeye pamoja na Mwalimu Joseph Lazaro. Kwa hiyo muda ndani ya siku mbili tatu tutatangaza structure mpya ya benchi letu la ufundi.
Bwana fresh.
Asante.